Pride.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Babas. Madaktari na wataalamu wa macho wametakiwa kutoa huduma bora na sahihi kwa wagonjwa ili kupunguza ongezeko la ugonjwa huo ambao umekuwa changamoto kubwa katika jamii, huku ikiungwa mkono na malengo endelevu ya shirika la afya duniani WHO ya kufanya upasuaji kwa mtoto wa jicho na kutoa miwani kwa wagonjwa. Katika mafunzo hayo yanaendelea kutolewa kwa jopo la madaktari pamoja na wataalamu wa macho Tanzania wakiwa jijini Arusha. Mafunzo hayo yameazimia kuboresha huduma ya afya katika vituo vya afya kutokana na tatizo hilo kuongezeka na kuwa kubwa nchini. Wananchi wametakiwa kujitokeza na kuhudhuria katika vituo vya afya kwa lengo la kupima ugonjwa huo.
Tanzania tuna tatizo la macho tunaligawa katika ulemavu wa kutokuona kabisa ambayo ni 1% ya wananchi na inakisiwa kuwa haioni kabisa. Na vile vile upimaji mwingine ni wa hali ya upungufu wa kuona unaorekebishika kwa miwani, na hii inaichukua 3%. Lakini 20% ni ya wananchi wanakuwa katika wakati mmoja au mwingine wanahitaji huduma za macho kila mwaka. Huyu utakuta ni yule ambaye uwezo wake wa kuona unaweza kuwa mzuri, lakini aidha jicho linawasha au ana kidonda kwenye jicho au amepata majeraha au hawezi kusoma vizuri kwenye kitabu. Kwa hiyo kwa mwaka tunatakiwa tuweze kuona angalau watu milioni 10 wafike kwenye vituo vya tiba kwa ajili ya kuonwa. Kwa hiyo wengine watakuja, lakini wengine tutawafuata kwa sababu huduma za macho wakati mwingine mwananchi anakuwa ni vigumu kuona kwamba hilo ni tatizo kwake yeye. Anaweza kahisi bado kuna misconception kwenye community ya kuona kwamba hii ni hali ya kawaida. Kwa hiyo tunatoa hizi huduma kwenye facilities, vituo vya tiba, lakini vile vile tunaenda kwenye jamii kuwafuata wananchi. Lakini vile vile tumejitahidi kwa sasa hivi tumeboresha hata huduma za afya ya macho msingi kwa vituo vya afya na kwenye jamii ili kuweza kuwafikia wananchi hata majumbani kwao, kuwasaidia ili waweze kujitokeza kuja kupimwa, na watoto wa shule vile vile tunawafuata shuleni kwa ajili ya kuwatambua wale wenye wanaokuwa na matatizo ili tuweze kuwahudumia. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa.
Dr. Christopher Mwanansao, rais wa chama cha madaktari bingwa Tanzania, ameeleza kuwa lengo la mkutano huo ni kujifunza zaidi na kujengeana uwezo kwa madaktari na wauguzi wa macho. Pia chama hicho cha madaktari kinalenga kuboresha huduma bora ya macho katika maeneo ya vijijini na kuhakikisha huduma hiyo inawafikia wananchi wa hali ya chini kabisa.
Kwa huduma kwa ujumla zinakwenda kuboresheka. Chama cha Madaktari Bingwa wa Macho Tanzania kwa kushirikiana na serikali inafahamu ndoto na mahitaji ya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo naweza nikaeleza kwa mfano, kwa sasa hivi kuacha kuwa na kliniki maalum ya macho huko kwa jamii, kuna mpango ambao unaendelea unaitwa Primary Eye Care. Ni kwamba wanafundishwa wataalamu wa afya ya macho kama wauguzi kuweza kuwafikia watu wa chini ambao hawawezi kufika hospitalini. Wanapowasilisha mada mbalimbali kuhusiana na masuala ya macho pale, manake kuna mtu mwingine pia anaona, oh, kumbe tatizo hili huwa linatibika hivi. Kwa hiyo manake tunapotoka hapa tunakuwa tumeboresheka kitaaluma kwa ajili ya kwenda kuihudumia jamii. Lakini pia inawezekana kuna mtaalamu anakuwa anashindwa kufanya kazi zake ipasavyo. Mtakuwa mmeona hapo nje hawa watu wamekuja na vifaa mbalimbali wakiwa wanavionyesha, kwa hiyo unakuta mtu agundua, ah, kumbe hiki kitu kinafanyika sehemu fulani. Kwa hiyo huduma kwa ujumla zinakwenda kuboresheka. Chama cha Madaktari Bingwa wa Macho Tanzania kwa kushirikiana na serikali inafahamu ndoto na mahitaji ya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo naweza nikaeleza kwa mfano, kwa sasa hivi kuacha kuwa na kliniki maalum ya macho huko kwa jamii, kuna mpango ambao unaendelea unaitwa Primary Eye Care. Ni kwamba wanafundishwa wataalamu wa afya ya macho kama wauguzi kuweza kuwafikia watu wa chini ambao hawawezi kufika hospitalini, mahospitali makubwa. Kwa hiyo wale wanakuwa na uwezo wa kutoa huduma za msingi kwa wagonjwa. Kwa mfano, kuna watoto ambao wanazaliwa na matatizo ya macho. Ina maana akikutana na mtu ambaye amejifunza elimu ya msingi ya macho, yule mapema atagundua hili ni tatizo na atamwambia unatakiwa uende sehemu fulani. Kwa hiyo kwa hali ya sasa, na kama nilivyowaambia madaktari bingwa wako 91, tukiimarisha primary eye care ambao ndio mpango wa serikali na sisi tuko nyuma kama chama kuiunga mkono serikali, ndio tumeweka mzizi mkubwa na sasa hivi wamesambaa karibu Tanzania nzima.
Kumekuwa na changamoto ya upungufu wa madaktari bingwa macho nchini, kwa sasa idadi yao haizidi 100. Hivyo wameomba serikali kuwekeza nguvu kubwa kwa vyuo vinavyotoa mafunzo ya udaktari. Catherine Makunja ni daktari bingwa wa magonjwa macho katika hospitali ya Muhimbili, hapa anaeleza.
Madaktari bingwa wa macho nchini bado tuko wachache, lakini ukilinganisha na tulikotoka kwa saizi tunasema walau tunaanza kuonekana.
Kwa nchi nzima hatujafika hata 100, lakini nikijichukulia mfano kwa mimi kipindi nasoma naanza kufanya masters, darasani tulikuwa wanafunzi 4 na tulikuwa regarded kama ndo darasa kubwa ever. Lakini kwa saizi unakuta kuna darasa intake wako wanafunzi 17, wako wanafunzi 20. Kwa hiyo hapo unaona ni jitihada za serikali katika kuongeza idadi ya watu kwenda kuspecialize upande wa macho na kuja kuweza kuongeza idadi ya madaktari bingwa wa macho nchini. Kwa upande wa jamii, nachoweza kuwaambia, sio kila magonjwa ya macho yote yana dalili. Kuna magonjwa ya macho ambayo yanakuwa hayana dalili, lakini kipindi ambacho wewe unakuja kugundua kwamba huoni, lile tatizo linakuwa limefika mbali na huwezi kurudisha kile kiwango cha uoni kilichopotea. Kwa hiyo wito wangu kwa upande wa jamii ni kuweza kwenda kufanya check up. Tusisubiri kwamba jicho labda linauma, jicho linakuwa jekundu, labda ndo sioni kabisa, lakini tuwe na taratibu walau ya kufanya check up kwa magonjwa ya macho mara moja kwa mwaka.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.